Hello, hello friends, marafiki zangu, habari yenu? Mnashindaje? Mnakaaje? Mimi niko poa. By the way, bado niko kijijini, bado niko nyumbani, bado kukurakura tu matoke, kukura matunda na vitu zingine. Lakini kuna jambo hapa ambalo mimi ninaona nasikia kama linanikera. Eti tena Rashid's family. Hey, I don't believe these people. I don't believe these people. Mbona mimi siamini hawa watu? Siamini hawa watu. Yaani mtu ametoka all the way from mahali ametoka. Mimi kuna kitu hapa ambacho sijakielewa. Labda kama ilinipita kisha na maana niko mashambani, mniambie. Yaani mtu ametoka all the way kutoka mahali ametoka na simu, eti anaangalia, eti hapa si pale, hapa si pale. How? My friends, kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa friends, nataka tuweze kukiangalia kwa njia ya undani ili tuweze kuelewa ni nini kinachoendelea. By the way, like video tukiendelea kusonga. Maana mimi kwanza nasikia kama kuna kitu hapa kinanikera. Maana sasa how the mission inaendelea ikisongea mbele, tukiona ni kama tunaenda vizuri, bado tena tunaanza kuona vizuizi, yani vitu vinaenda hivi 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 hivi. Kama hii nayo, hey my friends, huwezi niambia. I'm seeing that ni vitu zimeanza kuenda kombo. Things are not going straight. Eti Rashid again, familia ya Rashid imeweza kutumana video. How? Lakini kile kitu ambacho kinanifanya ninaona hawa watu kuna uwezekano ni machangili wengine ambao wameweza kutumwa na Chorea ama na yule mkubwa. Manake Champe amesema kuna mkubwa wa Chorea na huyo mkubwa ndiye ako pamoja na Chorea, na yeye vile Champe amesema huyo mkubwa wao ndiye ako na babake Senior Dave. I'm thinking that hapa sasa tunaweza tukaanza kukorogwa hivi, halafu ukasikia siku si nyingi hapa, kama siku mbili tatu hivi, tukiambiwa eti serikali imekuja imeenda kuangalizia kile kitu ambacho Senior Dave anafanya na serikali imeona si kitu mzuri. I'm seeing that tunaweza anza kupelekwa tena mbio na watu ambao wanajidai kuwa wao ni serikali, ambapo ukiwaangalia vizuri in the real sense sio serikali, lakini wanataka kutumia jina serikali ili kutafuta waone kama wanaweza kumwangamiza Senior Dave. My friends, hapa lazima mtu hawe na macho vizuri, aangalie vizuri ili aweze kuelewa ni nini kinaendelea hapa. Kwa sababu swali niambie, eti mtu ametoka kutoka mahali ametoka ina phone, unaweza ukawa unaangalia video hivi alafu uanze kutrace ukisema si ni hapa, hapa unaonaje? Si ni hapa, huu si ndio ule mtaro waliruka? Angalia, si wanaruka mtaro, si ndio huu? Na yeye anaruka. It the same way Senior Dave waliruka kwa mtaro. Unajua mmenifanya mpaka nimeenda tena park kuangalia ile video nione kama hii yenye wamechukua kweli wakiruka mtaro is it the same same place? Na ukiangalia unaona ni kweli, ni kama ni sehemu, ni ile sehemu ile ile yenye walikuwa. Na unasikia wenyewe wanasema eti sijui uchunge sana, huu msitu unakuanga ni wa magaidi. Hapa huwezi nificha. Hakuna njia mtu atatoka mahali atatoka alafu akuja anze kutrace eti si ndio hapa, si ndio hapa. Hiyo ni ishara tosha. Hawa ni watu ambao wanachua hiyo press. Kuvalia koti ya jeshi Kuvalia koti ya polisi, it's not a guarantee that hawa watu ni askari. Wacha nikwambie ukweli, maana sasa hivi mahali ambapo tumefika, uniform ya polisi imekuwa kama mtumba. Uniform ya polisi ni kama mtumba. Hukuona ile siku yenye DC Fred na hawa maofisa wengine wanaenda kwa msitu, alafu wanapata jambasi guni amevalia uniform ya military. Imagine military uniform na imepigwa mpaka muhuri, na huyo ni jambasi na ako ndani ya msitu. Halafu sasa mtu akuja niambie hapa eti kwa sababu ameweza kuona hawa watu wamevaa uniform ya polisi, eti it means wametoka kwa polisi, wamekuja kuangalia mahali mwenzao aliuliwa. Mimi siamini, siamini hata kidogo. Kivyangu ile kitu ambacho ninaona, hawa watu wako kimoja na Chorea. Hawa watu wako kimoja na huyo Chorea na huyo mkubwa wa Chorea. Hawa watu wako kimoja. And don't tell me that hawa ni watu from the government. Ni askari. Eti wanasema eti sheria inafunjwa, sheria inafunjwa. Nani wa kwanza kuvunja hiyo sheria kama sio maofisa wa maaskari? They are policemen. Wanakuanga wa kwanza kuvunja hiyo sheria hata kabla mwananchi wa kawaida achafikiria kuvunja sheria. Wao washafunja tayari. That is why I'm telling you, huwezi kunidanganya kuwa hawa watu, these people are from the police. Hapo mimi sioni. Sioni. Hawa si maaskari. Hawa ni majambazi fulani. Hawa ni makunisi fulani wamefanya kusetiwa na kutumwa. Nenda mkafanya uchunguzi. Enda mkajifanye nyinyi mumetoka kwa polisi kwenda kuangalia mahali polisi mwenzenu ameuliwa. Mkishapata that information, umesikia wanasema hata Senior Dave, kwani atatustua? Si ni mtu tu, ni ile tu tunamheshimu, ni ile tu tunamheshimu. Nothing like that. Hawa watu wanatafuta ili waanze kusema waende kwa ofisi. The next, watch me well, angalia tu vile nakwambia. Next thing ambacho utasikia unaambiwa ni hawa watu wameenda wametafuta mkubwa wao mwingine mwenye anakaa kama yule mzungu, wameenda na yeye mpaka kwa ofisi ya Senior Dave. Na chenye wataenda kufanya hapo ni kumpeleka Senior Dave mbio, eti kisha na maana ameweza kuua ofisa mwenzao. Na hiyo ndio kitu inafanyika next. Na hawa watu, believe me, sio maofisa. Mimi hiyo ndio kitu ninaona. By the way, sijui wewe umeonaje? Labda uniambie kwa comment section wewe unaonaje? Lakini kivyangu mimi kama Amanya vile ninaona, hey, these people are from the Chorea family. Hakuna kitu eti Rashid family. Kwanza Chorea ndiye amekuwa na ule uzoefu wa kutumatuma video kwa Senior Dave. Unajua sometimes jambo lenye liko direct, tuambiane ukweli. Uwezi ukaniambia eti askari wamekuja hivi juzi wamefikiria mpaka wakapata ile njia yenye wanaweza wakatumia Senior Dave video. Hilo nalo mimi sioni kama utanidanganya. Hata kama wametuma hiyo video wakidai kuwa wao ni Rashid family. Believe me, hawa watu ni magaidi wa Chorea. Kwa sababu Chorea yeye amekuwa mzoefu kwa kutumatuma hizo video kwenda kwa Senior Dave. Ametafuta mbinu nyingine ya kuweza kumfikia Senior Dave akitumia jina kuwa yeye ama hawa ambao wanakuja kwa Senior Dave ni maofisa wa serikali, na watasema hapa wamekuja kuuliza ama kufanya uchunguzi ni kwa nini afisa mwenzao ameuliwa. Ndio sasa utakuja kuamini maneno yangu nilikwambia. Yule Ibrahim, yule mzungu, I was not even ready to listen to that man. Yani hakuna ukweli uliokuwa ndani yake hata kidogo. Utakuja kuamini vile mimi sikumpenda from the beginning, kuanzia mwanzo hadi sasa na siku zingine bado I'm seeing that that is a criminal. Yule ni jambasi, anatafuta njia na mbinu za kuweza kufikia Senior Dave. Na haya mambo yote ni games ambazo zinachezwa na Chorea na yule mkubwa mwenye ametambuliwa saa hii kuwa kuna mkubwa wa Chorea. Believe me, wacha tu muone kadri. Mimi kwanza nashukuru Senior Dave, maana kila kitu kinavyo move, every step anatuletea na anatu update, and I'm very sure wewe ngojea tu, ni hivi kama kesho tutaona akituwekea video kuwa kuna maofisa wametoka serikalini na wamekuja kumharass wakimwambia ameua askari mwenzao. Believe me, they will come na watakuja, na ni hawa hawa ambao tunaona eti ni akina Rashid. Uongo huo, uongo huo. Mtaniambia tu hapo, mimi sijui, wewe utaniambia wewe unaona vipi, but mimi sioni kama hawa watu ni wa ukweli. Sioni with capital letters kuwa hawa watu wako na ukweli. My fans, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Tukutane kwa hiyo video nyingine. I'm coming up with videos, hata kama niko ushago. I'm coming with videos. Lazima tuweze kufuatilia na kujua ni nini iko. Watu kama hawa akina Rashid, hawa ni watu wa kuangaliliwa vizuri na kutafutwa wako wapi na kupiwa mpaka mtu aelewe chenye anafaa kufanya. Kama ameshindwa, hana kazi ya kufanya, hakuja kuvaa uniform ya polisi kudanganya, anakitafuta, anatafuta kile ambacho anakitaka na hatakipata. I'm telling you.